Nafikiri tutakuwa tunaenda kutambulisha msanii mwingine kutoka Next Level Music. Kwa sababu yeah, kwa sababu Mac Voice tayari ashakuwa ni yani ashakomaa. Unajua sisi hatukurupuki tu kwamba tunatoa unatoa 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 unatoa. Watu wengi wanakuja tuwasaidie, ila tunataka mtu aijue market, ajue nini anafanya, ajue anaendaje, aface situations zote, au sio bana? Kwa sababu mziki ni ukishauanza umeshaingia tayari kwenye mapambano. Watu wanakupeleka less, wewe mwenyewe utajipeleka less, timu itakupeleka less. Kwa vitu vinakuwa vingi, maneno, unabidi uvumilie maneno, unabidi uwe strong, au sio bana? Ujue nini cha kusema, nini sio cha kusema. Unabidi uwe humble, umheshimu kila mtu, umeelewa sijui. So kuwa mwanamuziki sio tu uko mbele ya kamera unaongea tu au unapanda stejini unaimba tu. Sisi tunakutana na vitu vingi, lakini we are strong enough to, au sio bana, to fight hizo obstacles na kila kitu. So at the end of the day mziki unaendelea na maisha mengine yanaendelea. So about Mac Voice, anakuja na tour. Wewe mwenyewe utasema sasa unataka aanze mkoa gani, aanze sehemu gani. Ingawa sisi tuko na plan tayari na hicho ndio kitu ambacho kinakuja.
Aanze Tanga.
So anzie Tanga kwenu.
Yeah, of course.
Na usilete undugu.
Wa Next Level Music. What's
No, it's not about gender. Music is not about jinsia. Ni uhalisia. Kitokea tumepata msanii wa kike ambaye tunaona deserve kutoka on time, atatoka. Umeelewa sijui. Ikitokea tunataka tutoe msanii wa kiume, atatoka. Lakini muziki sio kwamba tushatoa kiume sasa tutoe wa kike. Huwezi. Inaenda tu kwa mipangilio yenyewe yani. Unaweza kushangaa katoka wasanii wa kike wanne. Mbona next time wanatoa wasanii wa kike tu? Kumbe inatokea yani like coincidence.